Yes, mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea hapa. Usisite kusubscribe katika chaneli yetu ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Baada ya klabu ya Simba kumtambulisha mchezaji Babacar Sarr kama mchezaji wao katika dirisha hili dogo la usajili, ambapo leo klabu hiyo imemtambulisha rasmi Babacar Sarr kama mchezaji wa klabu ya Simba. Huyu ni kiungo mkabaji, lakini pia ni kiungo mzuri ambaye anaweza kuchezesha, bila kusahau anaweza kupokonya mipira, lakini pia na kupiga pasi fupi fupi. Hivyo klabu ya Simba imepata mtu imara ambaye anaenda kufanya makubwa akiwa na jezi ya Simba Sports Club. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Jemedari Said, yeye anakuambia kiungo mpya wa wekundu wa Msimbazi, kocha alitaka kuimarisha kwanza eneo la kiungo, manake kwamba huyu ni chaguo la Benchika mwenyewe. Wacha tuamini kwamba ni hivyo. Pamoja na yote, ni kiungo ambaye ni mzuri wa kukaba mipira mirefu, kupokonya mipira, bila kusahau kupasia, passing accuracy. Huyu ni Babacar Sarr ambaye ilikuwa ni chaguo la kocha, kwa maana kocha ndiye ameshauri kwamba huyu kiungo asajiliwe na klabu ya Simba ili aweze kuimarisha eneo la kiungo. Ikumbukwe eneo la kiungo la Simba linaloundwa na Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté, lakini pia Mzamiru Yassin. Kumekuwa kubovu kwa maana ya kuruhusu mipira kupita, hivyo Simba imekuwa na kiungo ambacho hakikabi vizuri kwa maana ya kuruhusu magoli mengi katika michezo mbalimbali ambayo wameicheza. Lakini ujio wa Babacar Sarr pale Msimbazi, kwa maana akienda kucheza eneo la kiungo ataenda kufanya eneo hilo kuwa salama zaidi, bila kusahau kupokonya mipira na kupiga pasi ndefu na kukaba pia. Hili ni chaguo la Benchika, ni ingizo jipya kwa klabu ya Simba. Nini maoni yako juu ya ujio wa Babacar Sarr katika uzi wa wekundu wa Msimbazi? Usisite kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale yaliyo mengi ya kimichezo. Pia usahau kulike, kushare, kucomment channel hii ili ukawe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Asante na mimi nikutakia wakati mwema.